Yale manini ya kushikia funguo kubwa limeunga vifungo vifungo. Bwana asifiwe. Yaani ni kama kinachekesha, lakini uwe unakumbuka, usikumbuke vichekesho. Unyenyekevu ni hali sio ya kawaida, kwa sababu unyenyekevu ni mwili wote unauinamisha chini, unawaambia tulia. Kuna sehemu yani mtu alielewa kaneno kadogo tu, huyo mimi niambie hivyo mimi, yani wewe unaniambia mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa mwana wa Mungu aliambiwa maneno mangapi? Alitukanwa mara ngapi? Mara nyingi walimtukana, tena matusi mengi, wakamdhihaki, nywesha na kileo waone kama anaenda mbinguni aendi, piga pale, piga siki, weka nini. Alafu akaanza kumdhihaki. Wewe si mwana, unajua kuna sehemu ambayo unaweza ukadhihakiwa alafu ukajitutumua hata kama una nguvu. Sasa yule ana nguvu zote, hakujitutumua, alitulia. Wewe umeona watu wakisema kidogo tu mtandaoni anajitutumua na kuja kujibu. Sikiliza, leo nimekuja kuwajibu. Anajitutumua basi, ana majibu, anatukana naye leo na mtumishi wa Bwana bana watukana. Bwana asifiwe. Kidogo tu anaenda kuwajibu, anawatukana yani kidogo tu. Upendo wa kumpenda Mungu ni mdogo sana. Na ndio maana watu sio kwamba hawako katika Mungu, wako katika Mungu, ila serikali ni nyingi sana. Mara chenga amemwacha kwa sababu upendo wa kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Kama mtu anafikia kusema yani hivi, yani ameweka wokovu kama koti, anasema navua naweka pembeni wokovu na mtandika za uso, baadaye tunaendelea, nachukua koti langu naendelea nalo. Hamna kitu kama hicho. Kumpenda Mungu kunakuwa padogo sana. Hauko tayari kuulinda wokovu, ila uko tayari kuweka pembeni wokovu utimilize namna unavyojisikia, kwa sababu mwili siku zote ni uko juu ya. Jamaa mmoja akasifiwa sifiwa Herode, wewe ni Mungu, yani unaonekana ni Mungu alikufa. Yani napenda proud, na ndio maana hata majaribu mengi yanatokea kwenye status za wanadamu. Anaambiwa hivi, akamwambia nisujudi ili anataka afanyeje? Nikupe miliki fema. Ndio majaribu ya wengi. Sasa hicho kitu kinatupima tunampenda Mungu au hatumpendi Mungu. Kwa hiyo tunajifunza, walimpenda Mungu na walinyenyekea kwa namna ya ajabu. Walimtafuta Mungu wakajitoa sana. Unajua kuna majira unafunga kwa sababu unaona kuna mpunga na mchele na nini pembeni. Unafunga huku na vigusa gusa, haleluya, amen. Lakini kuna watu walikuwa wanafunga bila hata hicho, anafungulia maji, ndo mtindi wenyewe, ndo uji, maji, sio maji sijui uhai, hayakuwepo uhai pale Kilimanjaro ndo yako pale wao ya mto Yordani, anafika pale basi. Mwingine yuko porini anashindia asali na matunda, yuko kule. Huyu jamaa yeye ndo chakula chake. Na hiyo asali unajua tu shughuli ya kulina nyuki, mara amekula. Kwa kuna siku bila shaka huwezi ukakaa miaka 5 hujaing'atwa hata na nyuki. Na watu tunakulaga asali zao. Kwa kuna siku unakuta ana lulu lakini yuko anamtukuza Bwana kule, haleluya, leo umenipatia chakula Bwana, haleluya. Anakula asali. Lakini wewe Lakini waliishi maisha matakatifu. Ni ishara kubwa sana ya kumpenda Mungu. Wanaambiwa Bwana sujudie. Unaona kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Ikipigwa kengele msujudu. Bwana asifiwe sana. Hawakubali. Wakina Danieli wakasema, msituletee hivyo vyakula, hatutaweza kujinajisi. Wako ugenini, wako nchi ya ugeni, mkoa wa ugenini. Lakini kuna vijana hapa akitoka tu akienda mkoa wa ugenini, yuko chuo ndo basi starehe. Ameshapanga chumba na binti wa watu na ni watakatifu wa Bwana. Kesho wanaamkia na wanatoa na sadaka. Bwana tunamshukuru Mungu. Bwana mshukuru Mungu kama mimi haya ninayozungumza nimekutana nayo. Nimeona kabisa. Na amenisimulia, yani mimi mtumishi nilikuwa tunatoa na sadaka, tunamshukuru. Kwa hiyo wao kabla ya yote sala, nataka sala na maombezi walikuwa wanafanya kule. Kabla ya yote sala na maombezi, na baada ya yote sala. Kumpenda Mungu kunakuwa kidogo sana. Mtu akitoka nyumbani kwao, mkoa nyumbani kwao, nchi yao inakuwa kama ndo ametoka mbele za Mungu. Maisha matakatifu yanapungua. Kwa nini? Kwa sababu watu upendo umepungua. Kupenda Mungu. Kwa sababu kuna mahali unalazimika. Hivi unajua Yusufu alilazimika. Unalazimika yani upambane. Ndio unasikia watu sasa, Yesu kama angejua si angekuja kuniokoa mwenyewe, angeninyanyua pale, angenitoa. Unaona habari ya kumpenda Mungu kupo mbali. Sio kwamba wao kuwa na vikwazo vya kuwapeleka katika dhambi, vilikuwepo. Sasa angejua Mungu angejua, si angemtoa tu, angemwepusha yule mtu asije mbele yangu. Unaishi katika ulimwengu ambao umejawa na watu tofauti tofauti, umejawa na namna tofauti tofauti, lakini unampenda Mungu. Na kama unampenda Mungu, basi maisha matakatifu yatakuwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyo hajawa anaacha shati. Sema haiwezekani. Kuna mwingine anasema we mtu mzima nitoke nje kifua wazi. Bora nijiponye humu ndani kwa ndani. Nje katoka na mbio nyingi. Watu wako serious kama wasikii, wanasikia sana. Angalia. Katoka nje mbio. Yaani mzee mmoja hapa nisimtaje, atoke mbio siku moja umuone yuko barabarani, unamuuliza vipi? Nilienda kuombea mtu. Sasa wangapi wanajilinda kwa namna hiyo? Wangapi wako tayari kama kina Shadrach, Meshach na Abednego kuhatarisha maisha yao, kuyaishi maisha matakatifu na wakatembea na Mungu? Wangapi? Wangapi wako tayari kuilipa gharama ili waishi maisha matakatifu? Wangapi? Wengi unakuta. Bwana asifiwe. Lakini watu walioishi maisha matakatifu, na ndio maana Yesu Kristo ndio role model wa kila mmoja anaitwa Mkristo, kwa sababu yeye ndo tunamfuata. Na Biblia inasemaje? Yeye alijaribiwa sana, lakini pamoja na kujaribiwa sana hakutenda nini? Dhambi. Ni Biblia imesema hakutenda nini? Wewe umejaribiwa mara ngapi na umetenda dhambi? Bwana asifiwe. Awe majaribu hayapo kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu huyo alijaribiwa. Watu wakaishi maisha matakatifu, wakampendeza Mungu, wakatembea na Mungu. Lakini wakawa waaminifu kwa Mungu. Walikuwa waaminifu. Walimwamini Mungu lakini wakawa waaminifu. Sio tu ametii, Unajua kuna mtu anaweza akasema natii, mwanangu nenda shambani, anaenda shambani ila hafanyi kinachotakiwa. Uaminifu unakuwa ni mdogo. Bwana asifiwe sana. Sasa wangapi ni waaminifu? Kuna watu eti kanisani hapa tu, hapa hapa. Ah, sio hapa, ni huko nchi za nje. Ukimtaja umewaita hata watu 10, bwana basi tutamkabidhi fulani. Ah, huyo hapana. Mtamkabidhi hizo fedha mtu fulani, anasema hapana. Ah, yeye mchungaji acha kuleta maneno. Yaani wanajua kabisa huyu yani atakula ufu na atakopa. Yaani atakula mpaka atakopa, anasubiria zingine mpe alipe madeni. Uaminifu ni Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu ni mdogo sana. Sasa hiyo ni lugha nyepesi tu ya kutokumpenda Mungu. Okay, tumeagizwa mangapi na tumefanyia kazi kwa uaminifu, sio kwa mujibu wa kutimiliza maandiko, kwa uaminifu. Sio ili nitimilize kwa sababu wamesema, kwa uaminifu. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Kama ni mwalimu umefundisha kwa uaminifu kabisa, sio kwa sababu ni wajibu wangu na inabidi kesho iwe Sunday school. Ni wangapi ni mwinjilisti umehubiri kabisa, sio kwa sababu tu ni kutimiliza. Maana siku hizi imetokea kujaza tu, najaza taarifa. Tumefanya mikutano mara 8. Sawa. Kwa uaminifu unakuta Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu unakuta unapungua. Lakini kwao hawa watu waangalie, walikuwa ni waaminifu. Walikuwa ni waaminifu. Na Biblia inatuonyesha ambao hawakuwa ni waaminifu kitu gani kiliwatokea. Sisi tumeamua kujifunza katika mema. Ukirudi utawaona ambao walikosa uaminifu, ambao walikosa utii, kama akina Sauli, wao wakapenda vinono kuliko Mungu anayemtumikia. Akajikuta anashindwa kumtii Mungu, anafuata vinono. Bwana asifiwe. Lakini kuvumilia katika Mungu, tena kuvumilia sana katika Mungu. Walikuwa ni wavumilivu. Ukiisoma hiyo Wakorintho inakwambia upendo huvumilia yote, sio moja. Upendo huvumilia yote. Wewe unavumilia yote, huvumilia yote, huamini yote, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote. Waliopita katika dhiki bado wanaamini katika yote hayo Mungu anaishi. Walivyopita katika raha bado wanaamini katika yote hayo Mungu anaishi. Walivyoondolewa mara mkono mmoja bado wanaamini katika hayo Mungu anaishi. Wakatandikwa mijeledi bado wanaamini katika hayo Mungu anaishi. Wakalala njaa bado wakaamini katika hayo Mungu bado anaishi. Mbona wewe uvumilivu wako unakuwa mbali? Basi tujifunze kwa waliotutangulia, tusome na tujifunze kutoka kwao. Hatutakuwa na sababu ya kutahayarika. Bwana asifiwe. Hivi unajiuliza watu miaka 40, miaka mingapi mpaka uzeeni ndo wanapata mtoto na anaruka.